Ni kataira kidogo, eti chupa lina nini? Lina mafuta kidogo. Yale mafuta kidogo, wewe mwenyewe na akili yako unaelewa kwamba chupa haiwezi kujaza ndoo, lakini unachukua ile chupa unaanza kumimina kwenye ndoo, au unamimina, unashangaa ndoo inajaa. Tumafuta kidogo kidogo, unaenda tena kwenye chombo kingine unaanza kumimina. Ndugu zangu, kwa mafuta yanavyotoka, maanake kama ni kumimina, kujaza dumu moja au duramu, maana yake kama ni kuinama, aliinama kweli kweli, kuanzia asubuhi aliinama, maana mafuta ya madini kama maji. Maana yake kama ni kibarua alifanya. Na Biblia haisemi kwamba alimimina kwa siku moja. Biblia haisemi, inasema aenda kaazime vyombo kisha jifunganie ndani ya nyumba, yeye pamoja na watoto wake waanze kumimina. Yawezekana alimimina siku 2, yawezekana alimimina mwezi, na palikuwepo sharti wajifunganie. Maanake kama alimimina siku 4, alimaliza siku 4 bila kula, akiwa anamimina nini? Mafuta. Maana kiacha na mafuta yanakoma. Maanake kama ni kazi aliifanya. Nataka nikueleze mteule wa Mungu kwamba ishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini pamoja na maisha yanayompendeza Mungu, jitahidi kukwepa madeni. Sijishughulishe na madeni. Madeni yanaanza kukusumbua. Huyu mama akapewa kazi ya kwanza. Biblia inasema akaanza kuazima vyombo, na baada ya kuazima vyombo akaanza kumwaga yale mafuta. Mwaga maanza mafuta, anamwambia kwamba vyombo vitakapoisha na mafuta yakakoma. Vyombo vilipoisha, alipokuwa akimwaga yale mafuta, kila chombo anachokimwagia kinajaa mafuta, kinajaa, kikijaa anahamia chombo kingine. Akimwaga mafuta, chombo kikijaa, anahamia chombo kingine, mpaka vyombo vilipojaa. Biblia inasema vilipojaa, na ile chupa la mafuta likawa limekoma, likakauka, halikuendelea tena. Lakini Biblia inasema alikuwa amejaza vyombo vingi. Mtumishi wa Mungu akamwambia, hivi vyombo takavyojaa, chukua mafuta hayo kauze, alafu pia wewe unafanya nini? Ukalipe na deni. Kumbe dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Nataka niongee na Wakristo watumishi wa Bwana. Usikwepe kulipa deni. Kama una deni kalipe. Jitahidi mwana wa Mungu. Usiishi, madeni yanaumiza moyo. Madeni yanasababisha hata wewe ukavaa vizuri ukiwa na deni. Hata wewe ukala vizuri ukiwa na deni. Kila wakati unawaza deni. Wakala na shilingi 1000, mtu akaja kutembelea ukanunua soda ukiwa na deni. Unawaza deni kila wakati.